Chris Bichage has even been the board chair and he left a year ago. Mi mwenyewe nilipitia Pangani Hospital kabla ya kwenda Ithanga jana and I found him there. Akasema wazi aliambiwa na arresting officer kwamba rais wa jamhuri ndiye amesema akamatwe, aadhibiwe. Now, we want to tell William Ruto kwamba sisi kundi hili sio kundi la viongozi waenda wazimu, la kamwe. Ni kundi ambalo linajua katiba iliyowachia Kenya hii Rais Kibaki ambaye amelala, Constitution 2010 ni yenye umuhimu mkubwa sana, ndio hata inaturuhusu, inatuwezesha kuja kumuaga mama kama huyu kwa heshima zote. The freedoms, freedom of worship, freedom of running an accountable administration, which they have tried to mess around. Agenda number one is kuregesha nchi kwa muundo wa kikatiba. Kenya is a constitutional democracy. You can't do it any other way, Bwana President. Haiwezekani. And so tukiwa hapa watu wa Kiambu, watu wa Githunguri, tukimwenzi huyu mama, mturuhusu tutayataja hayo mambo ya Nairobi Hospital yamefanyika hivyo. Ikiwa ni kweli anataka kuregesha hawa wawekezaji, we want to give this notice hapa kwa heshima huyu mama Senator Thang'wa. We will not allow even foreign investors to participate in illegal investments. So for you, therefore, at the level of the Senate, we are giving that warning that if you think you're going to take whatever it is and put it in infrastructure bond, unaleta pesa zako, ujihadhari, because we will follow. These unconstitutional dealings is the most important agenda item. We will not allow the country to be auctioned without Kenyans knowing what is going on. I can't think of a more important agenda for us in what William Ruto anasema kuna kikundi kinaitwa United something. I want to tell Mheshimiwa Ruto, hiki kikundi, we are United Alternative Government in waiting. Tunasubiri tu na hatutataja yote ambayo mengine tutasema, mengine nataka mengine tuyataje ndio aanze tu kusema mengine because we can. I am reminded of what you are told, Ndugu Riggy G, yesterday in the book of Proverbs 14, 34. Righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any people. The preceding verse inasema at 33 inasema that dalili ya mtu mjinga ni yule anatoa yote yale ambayo anapanga kufanya. We will not do that. We will have to do serious things. The last point, sasa wameweka 2 billion shillings ati walipe ridhaa kwa wale watoto jinsia ambao waliuawa. And I hope it is going to cover 2023 and 2024. But Kenyans will never take that. Yaani itakuwa tu unaua watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers who use police, wananchi wananunua hizo mabunduki na pesa zao, ushuru wao, alafu natumika vibaya. Wengine, those officers were caught on camera, on international media, wakiua watoto. We want to see prosecution of those officers so that you can then complete accountability. But not to say before June utakuwa umepeana 2 billion shillings. It's like that is the price of a Kenyan child. Even 10 billion is too far little for one Kenyan son or daughter who is killed, who is felled by a police bullet in a manner that is not in accordance with the rule of law and the constitution. Kwa hivyo mimi naomba nikome hapo, and Senator Karungo, we ni mtangazaji, hiyo sauti ya utangazaji na ienee Kenya nzima. We are here to encourage you together with your family, wonderful family. Some of them I notice a young man challenged, right? But a member of the family. You are very proud of him, very proud of that young man. So that family, that represents a Kenyan family with challenges, wengine wanafanya vizuri and I think Riggy G atalala vizuri sana. Yale ameongea jana na leo, hata punda akalia pale, alilia punda. Yaani alitaja Riggy G what is doing the railway city inakuwa messed up na pesa za Uingereza na watu wakawekwa kwa mandege na kutimuliwa mbio kutoka Kenya. Akaongea akaongea mpaka punda akalia. Na kukumbuka Raila alikuwa anasema punda amechoka. Wakenya wamechoka. Punda imechoka, punda amechoka, na hatuna budi hili tushikamane pamoja. What Kenyans want to see, this unity of purpose. But we see now the number 6 ladies, eh? Karungo, your sister who is following the example of your mom. What number is she? Number 6. Ako na watoto 9. No, you don't have to stand. You don't have to stand. No, no, tunakuheshimu, usisimame. Sasa we Riggy G bwana, umesema watoto wawe 6. Huyu mama amefika 9. Because you see, it is a way of saying we must celebrate life. We must celebrate life. And I know huyu ndugu spend a lot of time akisema Central Kenya mnataka kumalizwa na illegal drinks, ndio nyinyi msizaane. And yet the biblical rule is there. Yeah. So now, Kamau, no, sorry, Senator, you have only 2 beautiful daughters. Ongeza moja wafike watatu. Alafu vijana watatu. I think you said there was serious conversation going on. Very serious. Maybe you'll have tried to do a little thing in remembrance of your mother, because you are the last born. You're the last born. You have to do something. So it is not a difficult conversation. Ukitaka kunihusisha tutakuja na Senator Methu, who is your good friend. Tupange hiyo maneno, alafu tuonekane. But we are sending a simple message that life is important, and this is why we are here to celebrate life. May God once again rest our soul in eternal peace. Amen.